Naitwa Jeni Justini, natokea mtaa Mnyakongo. Tunaishi kwa neema ya Mungu wala sio neema ya serikali. Kwa sababu sasa yapata kama miaka 4 tunahangaika na haya mafuriko. Serikali wamekuja, walichotuletea sisi ni magodoro tu, kwa sababu hata sisi wenyewe magodoro tunayo japo yameroa na maji. Ni kama vile huruma na sisi hakuna. Maisha kwetu sasa yamekuwa ni magumu. Na ndio maana nilisema kwamba tunaishi kwa neema ya Mungu. Kwa sababu mpaka sasa tayari nyumba zetu zilishajaa maji, hatuna pa kwenda, ni zaidi ya kwenda kupanga nyumba. Unaenda kuingia nyumba nani, huna pesa. Tuna watoto sisi, tuna familia. Ninaenda kupanga vyumba vingapi? Nyumba Dodoma ni gari sana.
Kwa jina naitwa Kennedy Cosmas Kitembele. Mimi cha kwanza ninachotaka kusema, haya maafa sio ya leo na serikali inayajua. Tangu watu wameanza kujenga hapa, maana yake huu mji wa siku nyingi. Kama serikali ilikuwa inajua sehemu hii sio salama, kwa nini iliacha watu wote wakawa hivi? Na kama watu wote wameshajenga pamekuwa hivi na maji yanaingia, maana yake serikali inataka paka watu wachukuliwe na maji wafe ndo waje wafanye utatuzi. Maana maji haya yanapita sasa hivi, yanapita saa hizi saa 2 asubuhi. Sasa maji watu wameona saa 2 asubuhi, yakija saa 6 usiku na saa 9 usiku yakaingia ndani na watu wana familia zao, unaona wapi pa kupitia? Unakopita ndo kwenye maji mengi. Kwa hiyo serikali hapa sasa hivi pangekuwa watu 200 wamechukuliwa na maji wamekufa, serikali wangesha kuwepo wamejaa, kwa sababu wanaona watu wanatoka kila siku wanaenda, wameacha hivi. Na nyinyi mashahidi mnaona maji yaliyoko yanayopita hapa. Maji haya yote yanaingia hapa na hawa ni wahanga wa mafuriko, sio leo. Miaka na miaka. Mwaka jana ilikuwa hivi hivi. Mwaka juzi walileta watu wao hapa. Kila mwaka wanaleta watu wa kutengeneza mitaro na wanawaaminisha watu kukaa. Yaani serikali ndio inafanya watu wanaishi hapa. Bana, tunawaletea watu wa kutengeneza mitaro, maji yaende salama. Sasa maji haya yanaenda salama? Na kwa nini kila siku wanaleta wakandarasi? Wakandarasi hao wanaleta mainjinia shule hawajaenda. Hawana watu wa kufanya hii kazi. Na kama wana watu wa kufanya hii kazi wako wapi? Kwa nini wasiweke watu wazuri wa kufanya hii kazi? Na kama wanaona hapa hapafai, basi wawaondoe watu.
Jina naitwa Hadija Ramadhani Mchira, ni mkazi wa hapa, ni muhanga na ni kamati ya maafa ya Bochela. Jamani, serikali tunaomba kuiambia sisi sio wahuni na sio kana kwamba hatuna akili kuja kujenga hapa. Tuna akili zetu timamu, tumekuja kujenga tukiwa timamu. Na tunaoishi hapa wote sio kana kwamba sisi ni vichaa, vichaa wote wako Mirembe. Kwa hiyo tunaomba watujali na wajue kwamba sisi tuna familia, tunasomesha. Hali kama hii sio, huu ni mwaka wa 4 unaendelea, sio mwaka wa 5. Wachina wamekuja hapa kwa kujua kwamba ni msaada, lakini hakuna msaada uliofanyika zaidi ya maumivu. Kwa hiyo tunaomba serikali muiangalie, mkurugenzi wa jiji njoo eneo la tukio uone kilichopo. Usikae huko ofisini bila kujua kinachoendelea huku. Tunawaomba serikali muangalie na mjue ni jinsi gani tunavyoumia. Sisi ni wamama, tuna watoto, hatuelewi leo tunaenda wapi. Hali ndo kama hivi mnavyoiona. Tokeni njoeni eneo la tukio mje muone kinachoendelea huku.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka acheme.
Wasafi Festival sponsored by Serengeti Premium Light, Wasafi Bet, Pepsi, Tulia Trust na Precision Air.